Kiukweli sijui kama hii familia nitaiweza. Familia imejaa vimbwanga vingi sana, na najua kati ya yule mama na mtoto wake hakuna anayenipenda. Sijui kama nitaweza kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini natamani kama ningeweza kumsaidia mama yangu, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho niko nacho katika hii dunia, na nilimwahidi mama nitapigana kufa na kuzika ili aweze kupata angalau basi maisha hata kidogo ya kupata hata milo mitatu kwa siku. Niko katika wakati mgumu sana jamani. Ana.
We bwana, vipi na tumbo lako kama kitambi kilichovimbiwa? Huyu msichana ambaye nimemleta huku nyumbani juzi, umemwona?
Msichana gani tena huyo unayemzungumzia mama? Manake mimi kuna msichana mmoja nimemwona, yule msichana ni mzuri, ana kama umbo fulani hivi.
Hebu kelele wewe. Hiyo ndo kazi niliyokutuma uje uifanye hapa nyumbani kwangu. Nimekuuliza kuna msichana alikuwa huku ndani, sijakuuliza uzuri wake. Unaona kama unanihusu? Wewe unamuona mzuri kwa sababu wewe ni mlinzi na yeye ni mfanyakazi wa ndani. Ni watu wasionihusu. Yuko wapi?
Mama, huyo msichana nimemwona akitoka asubuhi na kwenda vile, sijui alikuwa anaelekea wapi. Baada ya hapo naye baba alitoka na gari akaondoka.
Eti umesema nini Michael? Ametoka na baba. Baba alimfuata nyuma. Eh? Alikuwa amebeba nini? Hebu nikaangalia kule chumbani kwake, usije ukakuta huu mchezo unaochezeka ni ule ambao moyo wangu unaniambia.
Nimemaanisha mama kwamba yeye alitoka kwanza asubuhi ile, alikuwa hajabeba, kuna kamzigo kabahasha kadogo tu alikuwa amekashika mkononi. Alafu baada ya kama nusu saa naye baba alitoka na kuelekea kazini. Sasa mimi ukiniuliza, mimi siulizi vitu vya ndani, mimi mazingira yangu ni hapa nje tu, kuhakikisha usalama wa hapa nje. Kwani kuna changamoto gani?
Hebu funga hilo bakuli lako. Changamoto gani? Changamoto gani? Nikikueleza changamoto wewe unaweza kuiona. Wewe mwenyewe uko tu hapa kama mzigo, na kichwa chako utasema upinde uliopinda.
Yaani ukiwa huna pesa unaweza kugombezwa gombezwa tu bure. Yaani kwa sababu ni mlinzi basi nagombezwa vile mtu anavyotaka. Haka kamama jamani, kama tako kenyewe kadogo, yaani kama tako kakishika kwa pamoja hivi unaweza kukutanisha vimikono. Kaenda kuleta mfanyakazi, yaani mfanyakazi ana mshapu mzuri. Mimi mwenyewe Michael amenitetemesha. Hii kaenda kuleta mke mdogo, ndio maana anapata wazimu. Angeleta mtu ambaye kidogo kama sehemu ya kabati, unafikiri angekuwa anamtafuta hivi? Yaani hapo kichwani kwake anawaza kabisa kwamba mume wake ameshaondoka na ule msichana. Hicho ndicho anachokiwaza. Tena angengoja wakati mwingine nimesha kunywa pombe zangu, yaani ningemtetemesha huyu mama na vitako vyake kama konzi. Nami nilimtuma alete mfanyakazi ambaye ana msepu. Msepu ni mkubwa.
Hebu nieleze ulikuwa wapi? Yaani unatoka ndani ya nyumba yangu hunipi taarifa ni wapi unapoelekea. Mimi naanza kukutafuta kama mwenda wazimu.
Samahani mama, nilikuwa nimetumwa na baba nipeleke bahasha katika ile nyumba ya kule mbele. Aliniagizia na kuniambia hiyo bahasha ni muhimu kwao, kwa hiyo niipeleke kabla asubuhi haijaisha. Ndio maana niliwahi kuipeleka hiyo bahasha mama, na ulikuwa umelala, kwa hiyo sikuweza kukuaga.
Alafu nilikuambia kwamba hizo nguo unazovaa sizitaki. Kwani unaenda umevaa suruali? Si nimeshakwambia nguo utakazokuwa unavaa ni kubwa. Hujaja na nguo kubwa wewe.
Hapana mama, sijaja na nguo kubwa. Nguo nilizokuwa nazo ni hizi tu. Nilikuwa nasubiri niweze kufanya kazi na kupokea mshahara, ndipo niweze kwenda kununua nguo kubwa.
Itabidi nikakununulie nguo uweze kuvaa. Sio unapita umejibanabana mbele ya mume wangu. Hata siku moja huwezi kufanya kitu kama hicho. Na hizi nguo nitazichukua na kuzitupa. Utakuwa unavaa zile ambazo nimekununulia tu. Umenisikia vizuri?
Ndiyo mama, lakini kuliko uzitupe, naweza kuzipeleka nyumbani na kisha nikawa navaa tu zile ambazo utakazoninunulia.
Sio nakununulia bure, ninakukata katika mshahara wako. Ukishatoka nikununulie nguo bure wewe ndugu yangu, na kujua unauenda wazimu. Kichwani kwako ni kuzuri. Taka kuniletea mchezo hapa. He, leo umeamka saa ngapi? Kazi zangu zote umezifanya huku ndani ama ulikuwa una kazi tu unajipitisha pitisha sasa kwa sababu umeshavaa kisuruali kimekubana, baba yako amekuambia upeleke bahasha? Kitu cha kupeleka dakika moja unapeleka masaa 100. Kazi zangu zimekwisha.
Ndiyo mama, nimemaliza kazi zote.
Imebaki tu kupika. Nasubiri iweze kufika saa 4 niweze kuanza kupika.
Hebu nenda ndani huko, kabadilishe hiyo nguo. Utakuta kuna gauni nitakutolea uweze kuvaa.
Felicia, nakwambia nyumbani kwetu sasa hivi kuna msala. Nakwambia baba sijui kamtoa wapi mfanyakazi. Huyo mfanyakazi shepu yake. Mama yangu haingii ndani, mimi siingii ndani. Ndugu yangu, sijui kama kuna usalama pale nyumbani.
Moto utawaka jamani, moto utawaka na mamako ninavyomjua alivyo na mdomo. Moto utawaka. Hebu Riani niambie, rafiki yangu, mmeletaje mfanyakazi mwenye shepu? Mmemtoa wapi?
Najua basi baba alipomtoa, yaani dadi kaja naye. Alafu cha kushangaza nakwambia, asubuhi anaandaa chai, sijui nini, kakangu hapigagi hadithi na mtu yoyote. Kaka na ule msichana eti wanapiga hadithi. Nakwambia tena namna alivyokuwa anamwangalia yule msichana mwenyewe alivyokuwa anaongea kwa kisura cha upole. Nisiseme uongo. Yule msichana kazi anaijua, anaifanya vizuri. Sijui mwenzangu, sijui alikuwa anasoma, sijui amepata matatizo, sijui babake kafa, wameshindwa kumsomesha, ndo yuko pale. Nakwambia tena pale mamangu asipoangalia vizuri, baba anapindua meza mbona? Kama baba asipopindua meza namuona kaka akipindua meza.
Makubwa haya jamani, vituko vya Rajali. Riani, unajua namna gani ninavyompenda Robert. Na kila wakati huwa anakuambia unikutanishe na Robert. Robert ni handsome. Na by the way anafanya kazi nzuri. Hakuna msichana ambaye hatotaka kuwa na Robert. Robert kweli hajaishia kwa kijakazi? Haiwezekani. No. Haiwezi kutokea kitu kama hicho. Hebu fanya mpango bwana. Niweke karibu na Robert. Mimi rafiki yako na unanijua vizuri. Mimi na Robert tunaendana. Unajua kabisa vipesa vya hapa na pale mimi ninavyo. Huyo kijakazi sasa si atakuja kutia tu vitu vya ajabu katika familia yenu.
Tatizo Felicia, unafikiri mimi nimekataa kukukutanisha na Robert? Kakangu kila wakati yuko busy. Mimi nashangaa hata huo muda aliopata kupiga hadithi na ule msichana. Nashindwa kujua. Felicia, mambo ni kujituma. Mimi nakwambia kila wakati, njoo kwetu weekend. Angalau kidogo basi ndo utamkuta Robert. Wewe umezubazuba, umezubazuba. Mimi siwezi kumruhusu kwamba yeye akaweze kuwapa na yule house girl. Siwezi kuruhusu house girl katika nyumba yetu. Hata mamangu nakwambia tena hawezi. Ninavyomjua mamangu Sia. Hey, labda sio Sia, labda akabadilika akawa mtu mwingine.
Mwenzangu itabidi nije. Chelewa chelewa ukute mwana si wako. Mimi Robert nampenda kutoka moyoni. Na mimi na familia yenu tutaendana vizuri kwa sababu sote tunazo pesa. Na siwezi kumwacha tu yani Robert akaenda hivyo. Itakuwa ni uzembe wa hali ya juu. Niambie rafiki yangu. Kwa hiyo weekend hii mimi nitakuwa mgeni wenu. Na kuomba kama kuna kamuvi kama penzi ama kuna kitu gani unaweza ukaeka pale. Wakati Robert yupo tunaangalia pale na yeye akiangalia nakwambia yani akinitizama tu machoni nakwambia atavutika na mimi. Si unaniona nilivyokuwa mrembo?
Shoga yangu, unataka kuigeuza nyumba yetu Telemundo? Kumbuka pale baba na mama wapo.
Samahani daktari, nilikuwa namtafuta dokta mmoja anaitwa Dr. Robert. Nilitaka kuzungumza naye, lakini nimeingia katika ofisi yake sijamkuta. Sijui anaweza kuwa wapi. Unaitwa nani? Na ulikuwa na appointment naye ama tu ulikuwa umekuja kumuona kwa mambo yako binafsi ama ni mwanafamilia? Dokta, mimi huwa nakuja hapa mara kwa mara, nakuja kukutana naye. Kwa kweli ni daktari mzuri na amekuwa akinitibu kila wakati. Nilikuwa nimekuja kumuuliza maswali mawili matatu kwa sababu nilikuwa tu niko hapa karibu. Tafadhali, naitwa Mansun. Mwambie kwamba Mansun anamtafuta kwa sababu hata simu yake haipatikani. Ndio maana niko hapa. Oh, basi kwa bahati mbaya, kwa sasa hivi tunavyozungumza, daktari yuko theater kwenye chumba cha upasuaji. Kuna mgonjwa anamfanyia operation na ndio maana hujamuona. Tafadhali, unaweza labda ukaniachia ujumbe wake, ama akishatoka unaweza kumtafuta katika simu na mkaweza kuzungumza. Nadhani ile operation inaweza kuchukua masaa mawili matatu. Oh, basi hakuna shida daktari. Naweza nikaendelea na shughuli zangu alafu nikarejea, lakini usiache kumwambia kwamba Mansuni alifika. Ni muhimu mimi kuweza kuzungumza naye na nitapenda sana kuweza kuzungumza naye. Kwa kweli daktari, nikushukuru sana kwa sababu kama sio wewe ambaye umetoka hapa nikaweza kukuuliza, yawezekana tu labda ningekuwa nimekaa tu, lakini sasa si unaona umenipatia majibu na nimeelewa kwamba yuko wapi. Nikushukuru sana daktari. Mimi nikutakie kazi njema. Sawa Mansun, akitoka tu nitamwambia kwamba kulikuwa na mgeni wake, na kama nilivyokuambia naweza nikasahau, mimi ni binadamu.
Utampigia simu na atakupokelea na utamwambia ulichotaka kumwambia, kwa sababu mimi umeona siwezi kuufikisha ujumbe. Nikutakie mchana mwema.
Hamna dokta, sio kwamba nilikuwa sitaki kukuachia ujumbe, lakini ni baina yangu mimi na yeye, ndio maana sijaweza kukuambia. Uwe na mchana mwema.
Hakuna shida, nilikuwa natania tu.